To my channel. And also press this bell icon.
Silent Ramazan Cup 2024, na mchezo uliotamatika hivi punde ni mchezo ambao uliwakutanisha Jefag Group ambao ulikuwa unakutanisha wenyeji wa michuano hii Silent Ocean, na mechi imeisha kwa kutoshana nguvu kwa maana ya 0-0. Hapa tuko na kiongozi wa juu kabisa wa Jefag ambaye atatuambia mchezo umekwendaje na ni nini walichokipata kwenye matokeo haya na matokeo haya yana thamani gani kwao. Kiongozi, habari yako?
Salama kabisa.
Safi, wanakufahamu kwa jina gani na cheo chako Jefag?
Ya, mimi naitwa Melek Shange, ni COO wa Jefag Group.
Sio, dakika 60 zimekamilika. Unafanikiwa kupata pointi moja dhidi ya mwenyeji Silent Ocean na inasababisha uwe na pointi 4, wewe ndio kinara wa kundi. Kwanza, pointi moja hii ina thamani gani kwako?
Kwanza kabisa awali ya yote sisi tunashukuru mechi imeenda vizuri na imeisha salama. Na pointi moja ya leo ilikuwa ni pointi muhimu sana kwa sababu ukizingatia Silent Ocean ni timu ambayo ndio timu mwenyeji na ndio timu mwandaaji wa mashindano ambaye yeye ana uzoefu mkubwa katika mashindano haya. Lakini sisi pamoja na ugeni wetu tumeweza leo kumbana mbavu na kupata pointi moja na kutuweka kileleni tukiwa na pointi 4. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mashindano haya.
Ni mchezo wenu wa pili ambao umechezwa leo hii na ni mchezo ambao ulikuwa unaonekana mgumu sana. Kwako wewe binafsi, ulikuwa na pressure kwa namna gani uliposikia unakwenda kucheza na Silent Ocean, hasa ukizingatia ni mwenyeji?
Pressure inakuwepo kwa sababu kama tulivyosema sisi ni mara yetu ya kwanza kushiriki na hii ndio mechi yetu ya pili katika mashindano haya ya mwaka huu wa 2024, na leo tumekutana na mwandaaji Silent. Kwa hiyo lazima unakuwa na pressure kwamba huyu ndo mwenye mashindano. Kwa hiyo lazima anajua uzito wa mashindano haya na atakuwa amejiandaa vyema. Lakini kwa bahati njema timu yetu haijaweza kutuangusha, imejipanga vizuri, imeweza kumbana mbavu na kutoka suluhu.
Performance ile ile ya mchezo uliopita ndio performance ile ile ya mchezo huu. Unadhani ni nini ambacho walikuwa nacho Silent kidogo ambacho angekikosea mlikuwa mna uwezo kuwafunga?
Kikubwa nadhani ni uzoefu tu. Wana uzoefu na mashindano haya ndio maana wameweza kutushinda. Lakini kwenye upande wa tactical nadhani makocha wa pande zote mbili walikuwa makini na ndio maana tumeweza kutoshana nguvu kwa suluhu ya bila magoli.
Mara ya kwanza tunazungumza na wewe, ulituambia nyinyi mmekuja kucheza michuano hii, hamjaja kushiriki, mmekuja kushindana. Ile kauli mbiu bado ipo ama tutegemee ni mmekuja kupata experience tu kwenye michuano hii?
Nadhani mpaka saa hizi kwa pointi 4 hizi salamu zishawafikia. Kwa hiyo kila anayekuja anajua sasa kwamba Jefag ni moto. Kwa hiyo sisi tunaendelea kujipanga na sisi utaratibu wetu ni ule ule. Tunajipanga kwa kila mechi inayokuja mbele.
Bana, zungumza na mashabiki wa Jefag.
Jefag Group na wenzetu wa Kurasini, msiwe na wasiwasi, kombe litakuja nyumbani.
Asante sana.
Asante.